Yo, ni aje wase, welcome to my YouTube channel. Saa leo nilikuwa napitia internet kiasi kiasi hivi nikitafuta hizi insha funny funny. Yeah, again nimepata tu hii peke yake. Yeah, ni kali, si ati. So I hope mtaenjoy. So hii insha ilikuwa kuhusu kuandika kuhusu kikulacho ki nguoni mwako. Na kitu nimeona kwa huyu msee ameandika insha hata hajaelewa nini hata topic yenyewe. Hiyo ndio kitu funny na hii. Okay, inaanza. Kitu ambacho kinakuuma ni lazima kiwe nguoni mwako. Nilikuwa nimeenda dukani, niliporudi nilimpata kunguni ameshika kwenye nguo yangu. Nilishtuka na nikashangaa ambapo nilimkuta kunguni, nikaanza kulia kwikwikwikwi kama mtoto. Nilitiririkwa na machozi ya uchungu. Nilikuja mbio mbio kwenda kwa mama. Alinitoa na nikafurahia. Nililia kwa furaha na ucheka kwa kwakwa. Na nikafurahia. Nilikuwa nimetulia tuli kama maji ya mtungi ili nitolewe kunguni mwenye alikuwa ameshika nguo yangu. Nilishangaa ya kwamba kunguni ni mdudu ambaye ni mbaya na ni mkali kama simba. Okay. Anapokuuma anaweza kumeza, ni kuumiza, ni mchungu. Anaumiza mtu hadi anakawia hospitalini. Nguo zako zinavyopatwa na mdudu huyo unafaa kuzifua na maji yamechemka chemuchemu. Yeah, ni ukweli, okay. Ili ziweze kufa ndio uendelee kukaa starehe. Na pia vitu vinavyokuwa kwa nyumba kama vitanda, viti, meza na vinginevyo. Kunguni ni mnyama aliyekuwa ni mdogo hadi hawezi kumuona ovyo ovyo. Anaweza kuuma, huwezi kumuona kwa vile aliyekuwa mdogo kama sigiriri. Ni Kiswahili kweli? Sijui Kiswahili ilikuwa inanilemea. Ni mdudu aliyekuwa ni hatari kama fisi. Hapo ndipo niligundua ya kwamba kikulacho ki nguoni mwake. Hapa tu isipokuwa amepotoka nini? Title, hii title ndio amepotea. But anyway, wewe mtaniambia venye mna feel kuhusu hiyo insha. Comment anything hapo comment section. Mi husoma zote. So utachekia next time.